Karibu sana leo ndugu mpenzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu cha mahusiano, mapenzi pamoja na ndoa. Leo upo na Dr. Mengi aka Kisiki, ama unaweza ukamuita daktari wa mapenzi au Dr. Love. Leo tunazungumzia jambo zuri na jambo ambalo litakupa faida kubwa sana kwa kutambua wewe mpenzi msikilizaji. Leo tunajadili kwa nini wanawake warembo wengi wao hawaolewi. Swali unaweza ukakosa jibu kusema kwa nini wanawake wengi warembo hawaolewi. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana na ukakosa jibu. Sasa leo najaribu kukupambanulia baadhi ya vitu ambavyo vitakuwezesha kutambua kwa nini wanawake walio wengi, wanawake wazuri walio wengi hawaolewi, na hata kama wakiolewa mara chache sana hudumu katika ndoa zao. Tuanze kuangalia jambo la kwanza. Jambo la kwanza, wanawake warembo hawaolewi kwa sababu wanadharau sana. Hili ndilo jambo letu la kwanza. Wanawake warembo hawaolewi kwa sababu wanadharau. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini Dr. Love unasema wanawake wengi hawaolewi kwa sababu wanadharau, hasa wanawake warembo? Naweza nikakutolea mfano mmoja tu kwa mwanamke mrembo ambaye wewe unamfahamu. We mpenzi msikilizaji, haijalishi wewe ni jinsia gani, lakini chukulia mfano wa mwanamke mzuri mwenye umbo zuri, mwenye shepu nzuri, mwenye muonekano mzuri kabisa, mwenye kuvutia kwa wavulana. Hebu jaribu kuvuta picha wewe kama wewe, ukimsalimia kawaida tu, jinsi gani anakuitikia, jinsi gani anakutazama na jinsi gani anaishi na jamii pale mtaani. Utakuja kugundua kwamba wanawake wenye muonekano mzuri, yani wazuri, warembo, hasa huko mitaani tunapoishi, utagundua kwamba wanadharau hata wanawake wenzao. Achilia mbali kuwadharau wanamume, lakini pia wao wadharau hata wanawake wenzao. Kwa mfano, utaona msichana labda anapita mrembo tu mtaani pale, mmekaa wavulana kama watatu wanne, mmekaa mmemwona anapita, mmoja wenu akaamua tu kumsalimia. Kwa mfano, dada, habari yako? Basi ataanza kumtazama chini mpaka juu, alafu ndipo ataanza kumjibu, safi tu, mambo, fresh. Yaani ukifanyiwa hivyo basi ujue ushukuru kwamba umesalimiwa, na kitendo cha kutazama wewe chini juu, yani anatathmini unafanana na kumsalimia. Kwa hiyo hii ni dharau ambayo wanawake wengi warembo, wengi wao, sio wote, wanawake wengi wenye muonekano mzuri, wanawake wengi wazuri huwa wanalo. Ukiachana hilo la kudharau kwa mtindo huo, hata ukimuita pengine tu kwa kutaka aidha kumuuliza njia ama kumuuliza jambo lolote, basi atashindwa hata kuja kwa wakati, alafu ataanza kusita kwanza kukutazama, kwa sababu yeye anachohisi muda wote kwamba yeye ni bora kuliko mwingine. Yaani anahisi labda utamtongoza, ama hata usipomtongoza basi anahisi kwamba wewe hauna ubora wa kumfikia yeye kumuita. Kwa mfano, unaweza ukawa unaenda safari yako na umepotea njia, ukawa unajiuliza tu maswali, hivi barabara ni hii ama ni hii? Okay, alinielekeza barabara ya pili, lakini nadhani nitashindwa kwenda. Hebu ngoja nimuulize udada. Ndio hapo sasa unapoelekea kwenda kumuuliza sasa, ndio umemkuta dada mzuri, ana shape yake, ana nini. Ndio kaenda mpaka pale, au ukamwita tu, dada samani, naomba nikuulize. Kitendo cha kumwambia dada samani, naomba nikuulize tu, Yani ile respond yake, yani mapokezi yake yanakuhisi kwamba huna hadhi ya kumuita yeye ama yeye hana hadhi ya kuinuka kukufuata wewe. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo wanawake wengi walio warembo wanayo. Kwa hiyo hii nayo hupelekea wanawake warembo hawa kukosa wanamume wa kweli wanaowapenda ndani ya mioyo yao, kwa sababu wao mara nyingi hudharau watu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kama haitoshi, katika swala zima la dharau, upande wa mwanamume hakuna mwanamume yeyote ambaye anapenda adharauliwe. Mwanamume yeyote yule hapendi kudharauliwa. Hivyo hata kama ikitokea kuna msichana ambaye ana mvuto mzuri na anatamani kuwa naye, akianza kuona ile hali ya dharau tu, basi yeye mara nyingi hujiweka mbali, kwa sababu mwanamume anapenda sana kuheshimiwa, ama mvulana hupenda kuheshimiwa pia. Kwa hiyo wanawake wengi waliokuwa na muonekano wana asili hiyo ya kuwa na dharau. Nikutolee mfano mmoja tu. Kuna mdada mmoja alikuwa akijulikana kwa jina la Salome. Salome huyu siku moja alikuwa akielekea zake Kariakoo, kwa sababu hiyo story ni story ya kweli kabisa. Alinipa kaka yake. Wakati anaelekea Kariakoo, njiani alikutana na mkaka mmoja hivi ambaye alimuita. Umeona, alipomwita Salome alipomtazama akasita. Akaangalia nyuma alafu akaendelea na safari. Lakini yule mkaka hakukata tamaa, akamuita tena kwa mara ya pili. Tena hamuita kwa jina tu kwa sababu tayari anamfahamu. Akamuita jina Salome, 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 lakini Salome akawa aitikii kabisa, akawa amemchunia. Kumbe yule bwana ni mtu mmoja mkubwa sana katika upande wa serikali. Yeye alikuwa akitafuta watu kwa ajili ya kufanya joining, yani wajiunge katika masuala mazima ya usalama wa taifa. Kwa hiyo uonekano wa Salome ulimvutia yeye kuhisi kwamba anafaa kuwekwa katika hiyo sekta. Hivyo alitaka kumuita, kumuuliza eza elimu yake na nini, apate mawasiliano naye ili afanye nini, amuingize katika sekta hiyo. Sasa yule mkaka wakati anamuita Salome, alivyogeuka alimuona kabisa kwamba kama anamfahamu, lakini yeye wazo lake liliweka kwenye kutongozwa tu. Kwa maana akaanza kumdharau. Unaona alivyomdharau yule kaka, alivyojitahidi akaona imeshindikana, basi akaenda akatafuta mtu mwingine mbadala, kisha akamkabidhi kazi. Sasa siku moja wakati yule mkaka sasa amekwenda jirani kwa kina Salome, kumbe yule mkaka alikuwa ni rafiki yake na kaka yake Salome. Alipofika pale alimkuta Salome, akawasalimia, akamuuliza kakake yuko wapi, akamwambia yuko sehemu fulani. Lakini Salome akawa anamtazama yule kaka kwa kuhisi kwamba huyu kuna siku nilimuona sehemu ananiita. Sasa alipokuja pale akawa anafanya mazungumzo na kakake Salome. Baadaye akasema, kwani ni dada yako? Si ndio yule dada yako Salome? Basi ilitokea nafasi ya kazi na mimi nilihisi kwamba anaweza, si alimaliza form 4 huyo? Kakake alisema ndio. Basi mimi nilimuita kuna siku ili nijaribu kumpa ile opportunity, lakini basi tena kuna mtu mwingine nimemweka mbadala yake. Kakake akamuuliza ni issue gani? Akamwambia ilikuwa masuala ya usalama, kwa sababu mimi si niko kule katika serikali. Kwa hiyo nilijaribu kutaka kumuita ili tumfeve, lakini basi nafasi zenyewe zilikuwa zinahitajika ndani ya siku 3 tu. Umeona kitu kama hiki? Sasa wanawake warembo wengi wana asili ya dharau, na dharau yao ndiyo inasababisha wanakosa mambo mengi sana katika maisha. Na ndio maana wanawake warembo wengi hawaolewi, kwa sababu kila mtu akiwaona anahisi kwamba watamdharau. Hiyo ni upande wa dharau. Lakini haitoshi, hata ndani ya ndoa wanawake warembo wanadharau sana. Ndio maana ndoa nyingi hazidumu kwa wanawake warembo. Kwa mfano, unaweza kukuta baba mtu tu, yani baba mwenye nyumba ndani pale ana mwanamke mrembo. Utakuta anaweza akamwambia kitu cha kawaida tu, labda ugomvi umetokea ni wa kawaida sana, ugomvi ambao labda unaweza ukasuluhishwa na nyinyi wenyewe wapendanao. Lakini utakuta yule mwanamke sasa, kutokana na jinsi alivyo mrembo, anamjibu yule mwanamume kwa dharau. Kwa mfano, naweza nikakutolea mfano, labda unaweza kumwambia tu, mmegombana, Kila mtu anatamka lake. Sasa utakuta wanaume wengi wanasema, bwana, kama ndoa imekushinda, mimi naona kama ndoa imekushinda wewe bwana. Alafu mambo haya inatakiwa uniheshimu mimi kama mume wako. Utakuta wakati mwingine mwanamke mrembo wanaambia, hii kwa lipi sasa unibabaishe? Kwa kitu gani hasa ulicho nacho wewe? Kwa maana kwa sentence kama hii inamaanisha yeye ni bora kuliko wewe. Na anachojiamini kwamba akitoka nje anaitwa na sauti si chini ya 5 6. Kwa hiyo hili linampelekea kuwa na dharau hata katika ndoa yake, na mara nyingi hukuta ndoa zao huharibika katika sistimu ya aina hiyo. Nadhani utakuwa umenielewa kwa nini wanawake wengi warembo hawaolewi ama wanawake warembo ndoa zao huharibika. Sababu kubwa ni hiyo ya kwanza, kitu ambacho kinaonyesha wana dharau. Lakini sababu ya pili ya wanawake warembo tunasema wajeuri sana. Wanawake warembo wengi, yani wanawake wazuri wenye muonekano wengi huwa majeuri, kwa sababu wanajeuri kwa kile ambacho Mungu amewajalia. Utakuta mwanamke ana shape nzuri, ana hips nzuri, ana sura nzuri, ana macho mazuri, ana muonekano mzuri, kwa kifupi ule ambao una mvuto, kwa maana kila mwanamume ambaye amekamilika, hata hao wanawake wengine wenzao pia huwa hutamani kuwa na hali kama ile. Huwa wakiwaona wanasema, yule mwenzetu mashallah amejaliwa. Basi hali hii kusema la ukweli pia inasababisha wanawake warembo wakose kuolewa, kwa sababu wanakuwa na jeuri na kuwa na kiburi katika miili yao, kuhisi kwamba mimi ni mtu wa aina fulani hivi, kwa maana nimejaliwa na kila kitu, kwamba mzuri na macho mazuri na shepo nzuri na mguu wa bia na kila kitu ambacho kiko kizuri. Sasa hali hii ndiyo inawapelekea wanawake warembo pia wanaume kuwaogopa, kwa sababu ukishakuwa jeuri, hakuna mwanamume ambaye anapenda mwanamke jeuri. Siku zote mwanamume anapenda akisema asikilizwe. Mwanamume anapenda akizungumza jambo lake basi aheshimike. Lakini tukuta wanawake warembo hawa ambao wana muonekano mzuri wanakuwa majeuri sana. Sasa ndani ya ndoa huwezi ukaishi na mtu jeuri aliyopitiliza. Wacha ujeuri wa kawaida, kwa sababu inaweza katokea ni tabia ya binadamu wa jeuri, lakini kuna yule ambaye anakuwa na jeuri ambayo hata ukiitazama wewe kama wewe unasema hapa kuna kasheshe. Unaweza kumwambia jambo la kawaida tu akakujeuria, lakini ukitaka kutake action yeye anachukua advantage kwamba mimi mzuri tu, ukiniacha nitapata mwingine. Kwa hiyo hali inatisha sana kwa upande wa wanawake warembo. Kwa hiyo wasitafute sababu labda ya kwenda sana kwa waganga na nini ili kutafuta ndoa, na wakishaipata hiyo ndoa unakuta ndoa inaharibika. Hii ni kwa sababu wana asili hiyo. Nilikwambia jambo la kwanza wanadharau, lakini jambo la pili wanawake wenye muonekano mzuri, yani wanawake wazuri warembo, wengi wao huwa ni majeuri. Nadhani utakuwa umenipata vizuri. Tunakuja kuangalia jambo la tatu. Tunasema kwa nini wanawake warembo hawaolewi? Wengi wao, si wote, nadhani unielewe vizuri mpenzi msikilizaji, katika simulizi zangu na Dr. Love leo. Tunazungumza wanawake warembo hawaolewi kwa sababu wana matumizi makubwa sana. Hiyo ni sehemu yetu ya tatu. Tunaweza tukasema wana matumizi makubwa kwa nini? Labda mwanamke mwenye muonekano yeyote yule, jambo la kwanza ambalo anatakiwa yeye kama yeye ambaye anataka kulifanya ni kuhakikisha kwamba muonekano wake unabaki kama ulivyo. Hilo ndio jambo la kwanza. Na muonekano wake utabaki vipi kuwa kama ulivyo? Jambo la kwanza lazima tutambue kwamba mwili wa mwanadamu huwa unajengwa kwa chakula. Kwa maana Waswahili mara nyingi huwa tunasema kwamba mwili haujengwi kwa matofali. Ni sahihi kabisa. Mwanadamu yeyote aliyekamilika na mwanadamu yeyote anataka kuwa na afya njema, basi atakiwa ale vizuri chakula chenye kurutubisha na chenye balance diet. Lakini upande wa wanawake warembo hawa Wanataka kwanza ale vyakula ambavyo yeye vitamweka katika hali yake ile ambayo hatobadilika. Kwa mfano, mwanamke mrembo wengi wao hawapendi kwanza kupika vizuri. Yaani wengi wao wanapenda kununua vyakula ambavyo vimepikwa tayari, aidha ikawa chipsi ama utakuta mayai kidogo ama wanakula vidali na nini, ili kuhakikisha ile body structure yao haiporomoki, yani inazidi kukaa vizuri. Hivyo gharama inahitajika katika vitu hivi. Ndio maana nikakwambia wanawake warembo wengi wao hawaolewi kwa sababu wana matumizi makubwa. Ili upate chips nzuri, ili upate chakula kizuri, lazima uwe na pesa nzuri ya kutosha. Hivyo basi, ili umweze kummiliki mwanamke ambaye mwenye muonekano, lazima nawe uwe na kipato ambacho kitaweza kumwezesha. Tuchukulie familia zetu za kawaida kawaida tu, utakuta mtu anamwachia mwanamke ama mkewe shilingi 7,000, mwingine anamwachia shilingi 10,000, mwingine anamwachia shilingi 8,000. Inategemea na jinsi kipato chako kilivyo. Lakini hali hii watu maisha yanakwenda. Lakini mwanamke akishakuwa na muonekano alafu anajitambua kwamba yeye ana muonekano mzuri na anataka kutumia muonekano wake hivyo, basi itakugharimu sana, sababu anataka pesa zaidi ya kipato chako. Hivyo wanaume wengi huwaona wanawake hawa na udharau, kwa sababu wanaona hawafai kuwa wake kutokana na wale ambao wenyewe walivyo, kwa sababu matumizi yao ni makubwa kuliko vipato vya wanaume wengi wa kisasa. Tukirudi katika masuala mazima ya mavazi, mwanamke ambaye mwenye muonekano anapenda kuvaa nguo ambazo za gharama kwanza, ambazo zenye muonekano pia. Lakini achilia mbali kuwa na nguo za gharama ambazo zenye muonekano, mwanamke huyu huyo anatamani kununua nguo ambazo zinaendana na fashion. Kwa mfano, imetoka nguo mpya, basi anatakiwa awe nayo, isikawie ile ikaja nyingine ile hajaipata. Sasa kwa mwanamume ambaye ana kipato cha kawaida sana, kummiliki mwanamke wa aina hii inakuwa ni ngumu sana, na anahisi kwamba uchumi wake haufanani. Hivyo wanaume huogopa kuwafuata wanawake wa mtindo huu, na ikitokea akiwa naye kwa kipindi tu kile cha urafiki, kwa gharama ambazo atatumia, anahisi kabisa kwamba naelekea kufilisika, kwa sababu anakuwa mtumwa sasa. Anaforce apate pesa ili amridhishe, apate pesa ili anunue nguo mpya kila inapotoka. Sasa haya ni masuala ambayo mara nyingi husababisha wanawake warembo wasipate ndoa. Ukiachilia mbali matumizi makubwa, mwanamke mrembo anapenda sana kusuka nywele nzuri za gharama. Mwanamke mrembo akishavaa nguo yake nzuri, anahitaji apate nywele nzuri zenye gharama. Okay, anyway, mwanamke anahitaji mapambo. Hilo ni jambo ambalo linafahamika kabisa kwamba mwanamke yeyote anahitaji mapambo, yani avae vizuri, ale vizuri, alale sehemu nzuri, lakini anatakiwa aendane na kipato cha mumewe. Kwa mfano, zipo nywele ambazo utasuka utapendeza, za bei ya kawaida tu, labda shilingi 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, mezidi 10,000 zipo. Lakini mwanamke mwenye muonekano mzuri kabisa, ihali anataka nywele kuanzia 30,000, 40,000, na hizo nywele sasa, cha ajabu utakuta anaweza akasuka ndani ya siku 5 ama within a week, ndani ya wiki moja tayari yeye anataka kwenda kusuka msuko mwingine. Sasa ukichukulia shilingi 30,000 ama 40,000 iliyowekwa kichwani, ndani ya wiki inawekwa nyingine, kwa maana ndani ya mwezi unajikuta kuna 160,000 ambayo imetumika kwenye nywele zake tu. Alafu yeye ni vile vile ni mtu tu wa nyumbani, wala ashughuliki na hela atafuti mwenyewe. Kwa maana anategemea mwanamume ambaye anampatia hizo pesa, alafu yeye anatumia urembo wake kwa ajili ya kupata kipato hicho. Kwa hiyo hapa ndio tumeona kwamba wanawake warembo wengi hawaolewi kwa sababu wana matumizi makubwa. Kwa hiyo mwanamume yeyote yule ambaye mwenye kipato cha kawaida ambaye anajua kabisa mimi kipato changu ni kidogo au kipato changu kiko standard hivi. Kwa hiyo akishakuwa naye tu katika mahusiano, kuona kwamba huyu ni mpenzi wangu, niko naye katika mahusiano, yani ndani ya miezi mitatu minne tu, kwa gharama ambazo yeye anatumia, anaona kabisa huyu kwa uwezo wangu astahiki kuwa mke wangu. Hivyo unakuta either akamwacha akatafuta yule ambaye anaendana na yeye. Kwa hiyo hii ni sababu namba 3 ambayo wanawake warembo hawaolewi. Kwa nini? Kwa sababu wengi wao, sio wote, tuelewane vizuri hapo, wengi wao wana matumizi makubwa. Jambo la mwisho na la nne. Jambo la mwisho na la nne, wanawake warembo wengi hawajitumi kitandani. Yaani wanawake warembo wengi sana hawajitumi katika tendo zima la ndoa. Kwa mfano, unajua unaweza ukakuta mvulana hivi ana mwanamke ambaye kwa wewe unavyomuona hana mvuto wa hivyo, wa kawaida kabisa kabisa kabisa, lakini utamkuta rafiki yako ameshikwa, analia, wakati mwingine wakigombana analalamika, da, yule mpenzi wangu bwana ananifanyia hiki na kile, tatizo hili na hili. Yaani unakuta mtu ambaye hana raha juu ya yule mpenzi, lakini ukija kuchunguza unasema mbona mwanamke wenyewe ni wa kawaida tu, sasa shida zaidi ni nini? Hapo kuna kitu ambacho wewe ukitambui. Unajua kitanda, yani tendo la ndoa, linabeba nafasi kubwa sana katika kujituma binafsi, kama vile ambavyo unaona mpira watu wanacheza. Leo hii unaweza ukamwona Mayele jinsi anavyojituma kuipambania timu yake, hususan Yanga, anavyopambana, unaona kabisa huyu amejitoa ziada. Umeona juu ya uwezo wake, lakini amejitoa ziada. Hivyo basi katika mapenzi, katika tendo la ndoa, hayo masuala yapo. Kwa mfano, mwanamke anajituma kiasi kwamba wewe mwenyewe binafsi mwanamume una enjoy, unasema naam, hapa kweli amenionyesha jambo fulani. Sasa wanawake warembo, hizi fujo hizi za kitandani hizi, wao mara nyingi hawazihitaji. Hawazihitaji kabisa. Kwa sababu gani hawazihitaji? Yaani wao wakifanyiwa usumbufu, wao huhisi wanaumizwa ama wanaumia ama wanachoshwa. Yaani wao wanahitaji vitu ambavyo simple simple. Kwa hata katika love utakuta wanahitaji tu, vijana wa sasa husema goli moja, utakuta anahitaji tu goli moja tayari kana, lakini vitu wanavyoagiza kula havifanani na hicho kitu ambacho yeye anahitaji afanyiwe. Utakuta umemchukua labda kwenda somewhere, utakuta ameagiza mchemsho wa shilingi 15,000, ameagiza labda bia, amekunywa labda Bavaria, amekunywa nini. Utakuta bili inakuja pale si chini ya shilingi 60,000. Okay, alright, ni mpenzi wako umejitoa. Lakini mnapokuja kwenye point kwamba ya kwenda kuridhishana kama wapenzi katika ndoa yenu ama wapenzi ambao watarajiwa ama mahusiano yenu, utakuta the way anavyojituma tofauti na kile ambacho amekitumia. Hivyo hii nayo husababisha wanawake wengi warembo wakose kuolewa katika ndoa zao, kupata ndoa zao na katika maisha yao. Ukiachana na haya mambo manne ambayo nimejaribu kukufafanulia hapa, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavipata katika haya mambo manne yanayotokana na hao wanawake warembo ambao wanakosa ndoa na wanashindwa kuolewa. Tukija tu katika hili swala la kujituma hapa, ukilinganisha huyu mwanamke mrembo na mwanamke asiyokuwa mrembo, mwanamke asiyokuwa mrembo anatafuta jina of course, kwa maana akikutana na wewe kutokana hana muonekano wa kutisha sana, kwa hiyo anajaribu kuonyesha uwezo wake katika kitanda chake. Hivyo ndipo wewe sasa unapoanza kuingia na shauku ya kuona kwamba kumbe raha ziko huku, alafu za bei nafuu kabisa. Kule natoa gharama kubwa, lakini sipati kile ambacho mara nyingi nakiridhisha. Ingawa kila mwanadamu ana mapungufu yake na kila mwanadamu ana ile hali yake ambayo Mungu amemkadiria. Nadhani ndugu mpenzi msikilizaji utakuwa umenielewa vizuri na maanisha nini. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumepata jibu kwa nini wanawake warembo wengi hawaolewi.
Hilo ndilo ambalo nimejaribu kukufafanulia leo. Dr. Love, najulikana kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Kwa hiyo tumeona wewe dada unanisikiliza, wewe kaka unanisikiliza, tutambue vitu hivi ambavyo vinatokana sana kwa wanawake warembo ambao mara nyingi athari yao kubwa kabisa inayosababisha wasiolewe ama wakiolewa wasidumu katika ndoa. Wanawake wengi wenye muonekano mzuri ama warembo wazuri huwa hawana, yani wana hivyo vitu, ndio maana husababishwa kuto kudumu katika mahusiano ama kupata ndoa ama kuolewa. Naweza nikakufafanulia, nikakutajia kidogo yale ambayo nimejaribu kukwambia hapa. Cha kwanza kabisa, wanadharau. Yani wanawake warembo wanadharau, ndio maana wengi wao wanakosa ndoa ama wanakosa mahusiano yaliokuwa mazuri. Lakini cha pili, majeuri wengi wao. Yani mwanamke akishakuwa na muonekano tu basi anakuwa mjeuri. Tuliangalia jambo la tatu ni matumizi makubwa ya fedha, yani wana matumizi makubwa sana sana hawa wanawake warembo. Lakini la mwisho tumesema hawajitumi katika swala zima la kitanda. Nadhani hapo utakuwa umenipata. Mimi naitwa Mr. Mengi aka Kisiki, ama unaweza ukaniita Dr. Love. Kwa hiyo leo najaribu kukufafanulia. Kwa hiyo tutakuwa tumejifunza kwa pamoja, ndugu yangu, msikilizaji, kipenzi changu unaonisikiliza, tumejifunza kuwa warembo wengi hawaolewi kwa sababu hizo nne. Sasa tunakuja kuangalia wafanye nini ili waolewe. Swali linakuja, wanawake hawa wafanye nini ili waolewe? Cha kwanza ni kinyume chake tu, kwa sababu ukisema wafanye nini ili waolewe, kama unajua kabisa kwamba mwanamke akiwa mzuri anadharau, basi ajitahidi kutodharau watu. Hapo ndipo atakuta amempata mtu aliye sahihi. Kwa maana ufanye nini ili upate ndoa? Cha kwanza, usidharau watu, ila kuchagua mume sahihi, hilo ni chaguo lako. Lakini unatakiwa usimdharau mtu yeyote juu ya urembo uliokuwa na wewe. Msikilize kila mtu. Hujakataa kumsikiliza mtu, ila utamsikiliza na sio kumtekelezea. Unamsikiliza, unamwangalia, kama ni sahihi basi utakaa naye, kama itakuwa si mtu sahihi basi utadili hivyo. Wapo ambao tunaishi nao mitaani, wana muonekano mzuri na nini, lakini hana dharau. Unaweza ukamuita akaja akakusikiliza. Wakati mwingine ukataka mahusiano, hakujibu vibaya, anakujibu tu vizuri, kweli kaka, najua umenipenda, lakini mimi nina mwenza tayari, yani tayari nimewaiwa, kwa hiyo usijali. Mwisho siku wanajaribu kuwa rafiki yako ili asikuumize katika lile, lakini wakati huo ameshakwambia kwamba tayari nina shemeji yako. Sasa hapo ukienda utakuwa hujadharurika, hapo ni wewe sasa ni mwenyewe tu mpumbavu, kwa sababu mtu amekwisha kujibu vizuri. Lakini ukija tena katika upande wa ujeuri, akishusha ujeuri, unajua usipokuwa jeuri unapendwa na wengi. Kwanza muonekano wako tupu unafanya watu wengi wakupende na wakufahamu kiwepesi. Hivyo ukiondoa pia jeuri yako, watu wengi watakuzungumzia vizuri mtaani. Utaanza kusikia kwamba da, yule dada ni mzuri, lakini sio jeuri kabisa. Yaani yuko poa, akikuta na kusalimia, anakuwa charming, anashiriki shughuli za kijamii, anakaa vizuri, kukiwa na msiba sehemu anakwenda, kukiwa na hiki anahudhuria, kukiwa na hiki, yani katika zile sifa zote ambazo binadamu ambaye anatakiwa awe nazo. Basi unaondoa ule ujeuri, unajaribu kuchukua kwamba uzuri wangu usifanye kuwa ni fimbo kuwaletea jeuri wengine. Tukirudi katika masuala ya matumizi makubwa pia, ili unusurike na hivi vitu, jaribu kuwa makini tu, kwa sababu leo hii tunaweza tukaangalia, ukileta katika uwezo wa kisayansi, ukileta kuku na maharage vinafanya kazi sawa, si ndivyo? Ingawa kibinadamu kuamini hivyo si jambo rahisi, lakini katika ufanyaji wa kazi ni sawa. Sasa baada ya yule mpenzi wako kumtia gharama za kukununulia kila siku kuku nusu, tafuta tu mbadala chenye uwezo, chakula ambacho kinaweza kufanya sawa kazi na kuku. Kawafuata watu ambao wana elimu hiyo wakakushauri, Sio mbaya, unaweza ukafanya kitu kama hiko. Kwa maana ukareduce, ukapunguza yale matumizi, ukabaki kwenye matumizi ya kawaida na ukapata kile ambacho wewe binafsi unakihitaji. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Lakini pia katika swala zima la kujituma, usitumie, unajua mwanamke kama mwanamke, uzuri wako unamsaidia kumfanya mwanamume avutiwe hasa katika kitanda chake, yani katika tendo la ndoa. Lakini pia unatakiwa wewe mwenyewe uwe mbunifu, creative. Unavyokuwa mbunifu ndipo unambakisha yule kuwepo. Kwa maana atakuwa na vitu viwili. Unajua wanaume sisi tuna shida kidogo. Utakuta anazungumza tu hata wakati mwingine kwa rafiki yake, da, unamuona yule mdada, niko naye rafiki yangu, natamani hata nimuoe kwa sababu juu ya uzuri wake. Kwanza mzuri, alafu mapenzi anajua. Yaani anazungumza vitu viwili hapo. Kwanza mzuri, kwa maana hiyo ni sifa yako unayo. Lakini pia anakwambia unajua kitanda chako. Kwa hiyo hii inakuwekea wewe katika hali ya kujua kwamba da, mzuri, alafu kwa hiyo hata yeye binafsi anajaribu kuwa da, kweli huyu ni mtu sahihi kwangu. Na hivi vingine vyote vikawepo ambavyo haviwezi yeye kumdhuru, basi hata akiwa na kipato cha kawaida anaweza akakumiliki na mkaishi, ukampenda na mkaishi vizuri, ukala vizuri, ukabakia katika urembo wako. Nadhani utakuwa umenielewa hapo nini namaanisha. Ni mimi rafiki yako kipenzi kabisa, najulikana kwa jina la Mr. Mengi. Unaweza ukaniita Dr. Love. Karibu sana, karibu sana katika vipindi vangu vinavyofuata vinahusiana na masuala ya mahusiano katika jamii ama mambo ya kimapenzi na sababu zingine ndogo ndogo ambazo zitatuwezesha kufahamu matatizo yetu sisi wanadamu. Karibu sana, ni mimi wako Dr. Love. Nikukumbusha jambo moja tu, usisahau kusubscribe channel yangu. Usisahau kusubscribe channel yangu, kulike na kudondosha comment yako katika kile ambacho nakifanya. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana, karibu katika mwendelezo wetu wa mambo mengine ya mahusiano, mapenzi na ndoa zetu. Karibu sana.